Katika mchezo na kitu chochote kinahitaji hamasa. Sisi hamasa ndo nyumbani kwetu hapa, kuhamasisha tu tuburudike katika njia iliyokuwa sahihi. Hapa ndo nyumbani kwake, na sisi tunapenda hiyo kwa sababu tunaamini kama vijana ambao tunapenda kuwa katika njia chanya, njia pekee kama hata serikali yetu ambayo inahimiza katika kutunza amani. Amani inaletwa na burudani, faraja, watu kufurahi, na sisi jukumu letu ni kufurahisha watu. Na kwetu sisi kama PARIMATCH tunasema kwamba kubeti si anasa, na pia niwakumbushe vijana wenzangu, kubeti si ajira. Sababisha usiende kufanya kazi ukategemea kama asubuhi tu ubeti. Hapana. Kubeti, kubashiri ni sehemu yetu sisi ya burudani ya kushabikia, kama vile mtu anavyokuja ananunua CD, mtu anakuja kanunua t-shirt za Wasafi, mtu anaamini kabisa bana katika show hii Simba atafunika, Bafani atafunika. Unajua hivyo. Ina maana tunatumia njia ya kubeti ama kubashiri kama sehemu ya kuongeza chachu ya kushabikia vitu vyetu tunavyovipenda, kama watu kununua jezi, watu kwenda uwanjani, watu kufanya vitu vya kununua CD, kustream. Tunaingia Boomplay pale, ukifika unakuta namba 1, namba 2, namba 3 nyimbo zote za Diamond. Ni watu wanafanya, wanaburudika na burudani yao wanaoitaka. Lakini kwa sisi tunahimiza katika njia iliyokuwa salama, kwa sababu usipokuwa na njia iliyokuwa salama basi haitoleta maana. Na naamini kabisa sio tu mimi na wenzangu ambao nimepatana nao hapa leo, toka miongoni mwa watu ambao tunahimiza vijana. Unajua wakati mwingine watu, kama siku hizi watu wanafanya kazi sana. Tanzania imekuwa ni nchi ambayo sasa hivi watu wanafanya kazi sana, na ndio maana ukipita mabarabarani unaona vitu maendeleo yanakuja kwa kasi makubwa sana. Kwa baada ya kufanya kazi kuna mtu anataka kuburudika kidogo, na hizi ndio burudani zenyewe. Na uzuri wa kubashiri kwetu sisi katika PARIMATCH ni kwamba kunaweza kwa bei rahisi sana, kwa 300, kwa sababu mtu ukimwekea betting tena hela nyingi, sasa unafanya tena akatafuta njia mbadala za kupata hiyo hela. Kwa shilingi 300 tu unaweza kubashiri timu yako ipi, au katika msimu mzima wewe unaamini kama upande gani unaweza kufanikiwa kwa nini, ili ukija kuishinda basi ufurahi kabisa katika sehemu zilizokuwa mbili, unafurahi ya moyo lakini unafurahi na mfuko pia. Tutawaelekeza njia sahihi unaweza vipi kubashiri, urahisi gani vituo kama online, tutawaelekeza kila kitu na watu waendelee kufuatilia katika mitandao yetu pia, na mimi katika Instagram yangu na mitandao yangu pia nita announce namna rahisi ambayo unajua unaweza vipi kufuata process zote. Pia nitakupa kaujanja fulani hivi ambacho kinaweza kukusaidia, nitatoa favor. Yeye kila siku niko napiga tu hapo. Miangu ni hayo, na kikweli na faraja sana. Na hapa katikati kidogo nimekuwa na urafiki na wacheza mpira tofauti tofauti. Jana usiku kwa kuamkia jana nilipiga Didier Drogba. Nilikuwa nazungumza naye. Alikuwa yuko Ivory Coast, kwa sababu management yangu wamesema sasa tuweke nia katika kuona tunawezaje kunyanyua wacheza mpira, watu wenye talent za kucheza mpira na kuwatafutia masoko ya nje pia, kwa sababu tunaamini tunaliweza. Kuliweza tu sisi tunaliweza. Haimaanishi kama wengine hawawezi, ila tunaamini kama tunaweza pia tukasaidia, sio tu kwenye muziki, lakini katika masuala pia ya mpira tunaweza, kwa sababu tuna connection kubwa. Kama alivyokuja ETTOO alipofika hapa nilibahatika kumkaribisha nyumbani, tulikuwa naye nyumbani pale. Tukazungumza vitu vingi, na moja ya vitu tulivyozungumza ni namna gani tunaweza kuokoa talanta za wacheza mpira. So wakati tuko katika plan hizo, sikwambie mtu bwana Ufaransa pale, yani kule Europe kulivyo ndo kama nyumbani kwake kwa hizi safari. Kwa management ikanishauri ninunue nyumba Ufaransa pia, ambayo itatusaidia tufungue ofisi ya nyumba kule, itatusaidia kiurahisi sisi kuweza kuwasaidia vijana. So nilikuwa naongea pia na Drogba, akawa ananishauri mitaa gani mizuri, kwa sababu yeye anapajua vizuri kule. Mitaa gani mizuri ya kutafuta nyumba pale, na namna gani tunaweza tukashirikiana labda katika kitu kama hicho. So kitu cha michezo kama hicho kwangu mimi haikuwa kigeni sana. Mara nyingi nakuwa nipo na kakaangu Ricardo Momo ambaye mpira umwambii kitu, yani yeye kaanza mpira kitambo. Mpaka sasa hivi amekuwa mtangazaji pale Block 89, akifika na kila mtu anamsikiza akianza kuchambua michezo. So ni vitu ambavyo navijua, lakini mwanzoni sikuwa nataka kujifanya niko front, kuonekana kila sehemu upo. Kwa hiyo hii ni fursa imetokea, na kama siku zote mimi ninavyosemaga, sipendagi kujiingiza katika kitu ambacho naamini kabisa kina uhakika na ukweli, kwa sababu siku itaniharibia. Kitu ambacho kina uhakika na ukweli na kikuja tu ghafla labda jana, Kimeplaniwa takriban labda mwaka, mwaka na nusu labda tunaenda tunaangalia, okay, je, mtu akibeti kweli atashinda vipi, atapataje kiurahisi hivi na hivi, tusiweke ugumu sana kama zile zingine mtu anakuwa na beti kila siku ushindi. Kwa nikaangalia flexibility ipi wanaiweka ili wananchi wangu, mtu sio unamtangazia kila siku yeye ashinde atakutukana kwenye page ujue. Tukaangalia flexibility ipi inakuwepo, kwa bei ipi na kwa rahisi, tunaweka mikakati gani ambayo vijana wa Kitanzania wanaona hii ni burudani, ili unamfanya kijana asiende tena nyumbani akachukua kipochi cha bi mkubwa akaita PariMatch. Kweli. Kwa hiyo wamezingatia kuweka misingi iliyokuwa mizuri ambayo tuna uhakika kabisa kila kijana akiingia akiwa anaweza kulenga kama ninavyolenga, maana mimi kwenye nyimbo nalenga, nikilenga hivyo. Sio kama kwenye huku michezo pia naye mtu analenga kama ukilenga vibaya tena tusilaumiane, lakini yani shavu lipo. Mimi naitwa Diamond Platnumz, asanteni sana.
Majina naitwa ndugu Tumaini Maligana, mimi ni mkurugenzi wa operation PariMatch Tanzania. Nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni wote waalikwa katika hafla yetu fupi. Kabla ya yote, ningependa kwanza kuitambulisha PariMatch Tanzania. PariMatch Tanzania ni kampuni mpya na ya kisasa kabisa ya michezo ya kubahatisha, lakini sisi tumejikita zaidi kwenye michezo ya sports betting. Michezo ya kubahatisha kwa kupitia michezo halisi. Tunafanya shughuli zetu kupitia maduka ambao wengi mmezoea kwa kuyaita retail shops. Lakini pia mainly tuko mtandaoni kupitia tovuti ya www.parimatch.co.tz. Bila kusahau application yetu ambayo utaipata moja kwa moja ukiingia katika tovuti niliyoitaja. Hivyo tunaweza kukufikia nchi nzima. Tukizungumzia issue za mtandao ni na maana kwamba nchi nzima tunaweza tukawafikia wateja wetu. Lakini pia tuna uwepo ndani ya mikoa 13 ya Tanzania, nikimaanisha kwamba uwepo wa maduka ambao tuna operate katika product nilizozitaja hapo awali. Lakini cha muhimu sana, sisi ni wapya na ni wa kisasa, na tukisema hivyo tunamaanisha vipi? Kupitia kubashiri mtandaoni katika tovuti yetu au application, kwanza kabisa tunakufikia popote ulipo, lakini pia tunatumia internet kidogo sana. Haya ni miongoni mwa wale tunasema faida za kuweza kuichagua PariMatch. Kwanza kabisa tunakufikia popote, lakini pia unaweza kutumia internet kidogo sana. La muhimu sana, tunaweza kukupa uwanda mpana wa masoko. Kwa lugha nyingine tunaita option. Wale ambao wanajua hii lugha wanaziita options. Katika michezo mbalimbali. Sisi hatuja focus tu na mpira wa miguu, tuna michezo mingi sana. Lakini pia bila kusahau tuna msaada wa haraka pale ambapo utahitaji kuelekezwa, unahitaji msaada, kuna jambo ambalo limekutatiza katika huduma zetu, na huu msaada upo masaa 24 siku 7 za wiki.